So ladies and gentlemen, kuna biashara ambazo hufanywa na watu wengine ambao inafika point inabidi tuzizungumzie kwa ukubwa wake, tuone ile faida ambao wanapata na ile hasara ambao wanapata. Na biashara ambayo nimekuletea leo hapa ambayo imenishangaza kiukweli kabisa, ambapo nimepatana nayo nikija nchini Kenya, ambapo kuna vijana wadogo tu ambao nitakuwekea video yake hapa. Kuna vijana wadogo sana tu ambao wanauza hizi vitu barabarani, zinaitwa korosho, na hizi korosho zinauzwa na vijana ambao wako na umri ya miaka 7 kuendelea mpaka miaka 12, 13, ambapo ukizingatia siku ambayo ni ya yani inafaa ama inastahili vijana wale wawe wanaenda zao shule, unapata vijana wale wako barabarani kwa minajili ya kuuza korosho. Sasa nimepatana nao leo na nikazungumza nao nikiwachukua video bila wewe wenyewe kujua, ili mradi tuweze kuwasaidia na tuweze kupata suluhisho la jambo hili. Tuwasikilize mwanzo.
Sasa mbona nyote hamwendi shule? Uko shule? Wanasema wanataka shilingi ngapi? Nyote mwana shule gani nyinyi? Matsangoni Primary. Nyinyi mwasoma wapi nyinyi? Sizeni Primary. Na nyote mwadaiwa.
Moja jua.
Ndio mkaamua msiingie shule. Sasa hizi korosho ni za nani?
Dakika ngoja.
Ni zenu?
Dakika 8 uniambie.
Mama yenu ndo anawatuma mje muuze. Alafu mwende mkatafute hizo school fees sasa. So mko hapa mpaka mpate pesa ya shule. Baba naye anafanya kazi gani? Anajenga. Na hapati pesa huko.